Leo tunakwenda kwenye nukta ya pili, nantakilu ila nukta thania au hukmu ya pili ambayo ni al-idgham, hukmu ambayo tunaita ni idgham. Na asili ya neno al-idgham ya ikhwani ni kuingiza kitu ndani ya kingine. Al-idgham ni kuingiza kitu ndani ya kingine. أخرت شيخ وأنت صاحب الكتاب. بسرعة نحتاج إلى الكتاب. من عنده طباشير؟ صاحب الطباشير. وكمان الكتاب. شكرا شكرا. طيب، حكم yetu ya pili ni nini ya ikhwani? Al-idgham. Asili ya neno idgham maana yake ni nini? Kuingiza kitu kingine, na hii sio asli, kwa sababu asili ya herufi za Kiarabu hakuna herufi yenye inaingilia ingine, lazima kila herufu itoke kwenye matokeo yake, iko khalis yenyewe peke yake ikichangana na kitu kingine. Ndio maana kwenye tajwid wanatufundisha ikhraju kulli harfin min makhraji, ni kila herufi tunaitoa kwenye matokeo yake. Hii ndio asli, sawa. Lakini panakuja katika baadhi ya nafasi ambazo ni ndogo, inalazimika tuchukue herufi moja uingize mwingine, lakini si ndio asli. Weka simu yako kwenye silence afdal, lakini sio ndio asli. Asli ni kwamba kila herufi inafanya nini? Inatoka katika matokeo yake. Walidhalika, katika makosa mengi yenye watu wanaanguka yenu kipindi wanaposoma Qur'ani ni wakati fulani mtu kuzificha herufi na kuto kuitoa, au anaingiza herufi kwenye nyingine na wakati hilo jambo halihitajiki. Kumbe al-asl, kila herufi lazima uhakikishe kwamba imefanya nini, imetoka kwenye sehemu yake. Akasema ma taarifu al-idgham, ni ipi taarifa ya idgham? Idgham ni nini? Akasema al-idgham lughatan al-idkhal, kilugha idgham maana yake ni idkhal, ni kuingiza kitu kitu kingine. Tayeb, lakini sasa tunahitaji maana ya kilugha, tunahitaji maana istilahan, mapatano ya wanazuoni. Waistilahan, na kwa makubaliano ya wanazuoni wa ilmu ya tajwidi, ijtimau harfaini ni kukusanyika kwa herufi mbili. Ijtimau harfaini ni kukusanyika kwa herufi mbili. Awaluhuma sakinu, ya kwanza iko na sukun, wathani mutaharrikun, na ya pili iko na haraka, imma fatha imma kasra imma dhamma, bihaithu yasirani harfan wahidan, vyote viwili vinakusanyika fasi moja, vinafika vinageuka herufu moja, mushaddadan, yenye shadda, min jinsi thani, inafanana na ya pili. Yani bimaana anasema maana idgham kwa nabii wa tajwidi ni kama tuchukue be iliyokuwa na sukun, sawa, tuikusanye na be nyingine iliyokuwa na fatha, tuviingize kwa pamoja, vikusanyike viwe ni kitu kimoja. Ifike hizi be mbili ambayo ya kwanza iko na sukuni ya pili iko na haraka, vigeuke ni be moja yenye iko na shadda inafanana na hii ya pili yenye fatha. Kwa hiyo tunapokusanya be yenye sukun, baada yake pakaja be yenye fatha, tukavitamka kwa pamoja, vyote viwili vitageuka ba. Kwa hiyo ndani ya ba kuna mkusanyiko wa be ngapi? Mbili. Ya kwanza ina sukuni, ya pili na haraka. Hii amalia inaitwa nini? Hii amalia ndio inaitwa idgham kwa mafhumu ya wanazuoni wa tajwid. Tayeb, idhan idgham, kitu cha kwanza ujue kama utakusanya herufi mbili, ya kwanza lazima iwe na sukun, alafu ya pili itakuwa na haraka, imma fatha, kasra au dhamma. Alafu utaingiza hii ya kwanza hii ya pili vikusanyike, pasikilike hii ya pili hali ya kuwa iko na shadda, kwa sababu imeingiliwa na hii ya mwanzo. Hadha maana al-idgham. Tayeb, lakini sisi idgham tunayosoma hapa ni idgham inayohusika kwamba idgham ni mlango mrefu katika tajwid, unaingia katika vitu vingi vingi, lakini si idgham yenye tunasoma hapa ni idgham ya kwenye nunu sakina wa tanwini, tusisahau. Akasema ma aqsamu al-idgham, ni ipi migawanyiko ya idgham? Akasema yanqasimu al-idgham ila qismaini, idgham inagawanyika kwenye vifungo vingapi? Vifungo viwili. Ya kwanza idghamun bighunna, ni idgham.
Inabakiza ghunna, na ghunna usisahau tulisema ni ile sauti ambayo inayotoka kwenye pua, inapita kwenye pua. Hapa sauti muhimu sana kuijua, lakini katika nafasi yake na kuto kuitumikisha katika nafasi yoyote ile. Aina ya kwanza tuko na idghamun bi ghunna, idgham ambayo inabakiza ghunna. Hii idgham ambayo inabakiza ghunna, akasema hurufuhu arba'atun, iko na herufu nne, milla majmu'atun, zimekusanywa fi lafdhi, kwenye tamshi lifatalo yuminu. Hizi herufu za yuminu, herufu nne, yuminu ndio tunazikusanya yeko, yaun ni ndio moja, wawu ni ya pili, na mimun ni ya tatu, na nunun ni ya nne. Hizi ni herufu kwenye huyu mlango zinaita ni herufu za idghamun bi ghunna, bimaana nunu sakina ikija ikikutana na moja miongoni mwa hizi herufu nne, tutafanya kitu ambacho wanavyuoni wa tajwidi wanaita nini? Idghamun bi ghunna. Akatupa mfano kama neno man ya'mal, man ya'mal. Tayib, man ya'mal, man ya'mal. Hapa tuko na nun iko na sukun, hii ni nunu sakina, na tuko na herufi ya pili ambayo ni yau, ni mutaharrika, iko na fatha. Tulisema tunapaswa kuwa na herufi yenye sukun, kisha mbele yake pakaja herufi yenye iko na haraka. Tuko na nun yenye sukun, mbele yake panakuja yau iko na haraka ya fatha. Anasema hapa namna ya kupasoma, tutaichukua nunun tuingize kwenye yaun, tuikusanye pamoja na yaun, pasikilike ye moja inayotoka iko na shadda, na hii nuni haitofanya nini? Haitosikilika. Lakini kwa kuwa katika huyu mlango ye iko kwenye idghamun bi ghunna, kwenye hii nuni patabaki sifa ya nini? Sifa ya ghunna. Wabidhalika, katika hii nuni hapatobaki isipokuwa ni nini? Ni ghunna peke yake. Tunasoma man ya'mal, man ya'mal, man ya'mal. Sawa? Tayib. Idhan tunasoma hii mifano kama jinsi ilivyokuja kwenye kitabu. Mfano wa kwanza tunasoma man ya'mal, twende
من يعمل.
fi'atun yansuruna.
فئة ينصرونه.
Mfano wa wau, na wau niko katika hizi herufu nne ambazo zinabakiza ghunna, min wali
من ولي.
sirajan wahaja.
سراجا وهاجا.
Mfano wa mim, mimma
مما
siratin mustaqim.
صراط مستقيم.
Mfano wa nun, in naqul
إن نقول
malikan nuqatil.
ملكا نقاتل.
Mumtaz. Hii tunaita nini ikhwani? Idghamun bi ghunna. Nunu sakina ukichunguza tumeiingiza mwa ile herufu ya pili, jua haikusikilizika. Hakuna mwenye anasoma man ya'mal. Ukija unasoma hivi man ya'mal, tutakwambia umefanya kosa. Kwa sababu gani? Umefanya idhhar, umesikilizisha nunu sakina, na hapa haikubaliki. Nunu sakina inapokutana na ye, hukumu yake ni nini? Idgham, sio idhhar. Idhan lazima usikilizishe ile herufu ya pili ambayo hapo ni nini? Yaun. Lakini kwa sababu ni idghamun bi ghunna, patabaki ni nini? Patabaki ile ghunna. Wazi. Tayib, pako tambihat, pako mambo tunaposha kuzindukana nayo wakati tunasoma idghamun bi ghunna. Kitu cha kwanza, ghunna haita inachukua ni sehemu fulani ya sauti, kisha baadaye tunahitaja ye bila ghunna. Tunarudi tena wakati tunaposoma idghamun bi ghunna hapa kwenye mai, ukishafika kuye yenye fatha, ukimaliza hii, ukifika kwenye ye yenye fatha unajitahidi unaiepusha na ghunna, sawa? Idhan kwa sababu yenye iko na fatha, tafadhali, yenye iko na fatha haina sifa ya kubaki na nini na ghunna.
Sio sahihi tusome hivi man ya'mal, unasikia man ya'mal, maanake ghunna inaenda mpaka kwenye ya, hili linakuwa ni kosa. Ukifika kwenye ya unafunga mapua, ghunna isitoke, yani ghunna inaishia tu kwenye mai, hapo kwenye mai ya mai ya. Tulisema njia ya kuiepusha herufu isiwi na ghunna ni nini? Kufinyia sauti chini. Na ukiona mtu anakuja na kusomea yu'minun qanitin, dawa yake anamwambia finyia sauti chini, isitoke qanitin, sema qanitin, yani teremshia sauti chini zisipiti mapua. Na hapa tunafanya hivyo hivyo, ghunna tunaitia ile saa tungaliki kwenye, tukifika kwenye ye yenye fatha, ghunna tena haitumiki, sawa, kwa sababu ye haiko katika herufi zinazokwenda na nini na ghunna. Ni mulahadha wa kwanza. Mwenye anasoma man ya'mal tunamshika kosa, kwa sababu ghunna ameipeleka mpaka kwenye ye, na ye khalis haichukui ghunna. Wa innama sahihi mwenye anasoma man ya'mal, man ya'mal min waliyin, min waliyin, nasikia iwai inafikia mwisho imekuwa mukhallas na hii, lakini mulahadha hautakuwa kwenye mim. Tukisema mimma, kwa nini kwenye mim hautakuwa juu? Aslan mim haiwezi kutoka bila ghunna. Kwa hiyo mim ni mim, ghunna kwenye mim ni kiungo chake halali katika hali yote kinakuwepo. Kwa hiyo kwenye mim utaendelea na ghunna mpaka sasa utaimaliza. Mimma, ukifika kwa unaitoka mimma, umesikia? Walidhalika tunatofautisha kati ya hayo. Ni mulahadha wa kwanza. Tunapofanya idghamun bi ghunna, ikawa ile herufu ya pili sio herufu ambayo inaikubali ghunna, tujikaze wakati tutapoitamka ile herufu tukhalis, isichanganye na nini, isichanganye na ghunna. Ikiwa kwamba ni herufu ya ghunna kama mim au nuni, hamna kujiepusha, tunaendelea birahatina mpaka sasa ile herufu tutaimaliza. Mbili, kiwango cha ghunna katika idghamun bi ghunna lazima kiwe kirefu, hakitoshi kuwa kidogo. Mtu asije akasoma hapa faman ya'mal mithqal, faman ya'mal mithqal, ameleta ghunna lakini naqisa, imepunguka. Kuna kiwango katika kusoma tunakikamata mkichwa hivyo hivyo, hakikadiriwi. Hatuna uwezo wa kukwambia ni sekunde ngapi wala ni muda gani, hakuna hicho kipimo. Wala baadhi ya vitabu vya tajwid nakwambia hivi miqdar harakatena maneno yote hayana dalili katika nususi za maimamu, inama ni takribi ya maimamu ya kwa kwenda kumrahisishia mwanafunzi fanya haraka mbili, lakini haina dalili kwenye vitabu vya maimamu. Wa inama kauli iliyokuwa sahih kwamba kiwango cha miqdari ya ghunna kinahifadhika, usipitishi wala usipunguzi. Ukija unasoma man ya'mal mithqala, faman ya'mal mithqala, tunakwambia hichi kiwango kimepunguka, tunakushika kwamba ni kosa. As-sahihu kamilisha hichi kiwango, faman ya'mal, faman ya'mal, hicho ndio kiwango. Ukikizidisha tena ukasoma faman ya'mal, au wale wengine wanaendesha sauti faman ya'mal, hadha kulluhu ni ziada ambayo haina nafasi. Lazima udhibiti hichi kiwango ambacho kimefanya nini, kime ambacho tunakihifadhi hivyo, tunakipokea kwa mashekhe hivyo hivyo, kinapaswa kisizidi wala kisipunguke. Tayeb, huu ni mulahadha wa pili wakati tunatamka haya maneno. Lazima hiyo milahadha miwili ukute na uwe makini nayo. Tayeb, tumemaliza hiyo mifano, tunaenda aina ya pili, idghamun bila ghunna. Anasema katika aina ya pili ya idgham tuliyosoma kwenye huu mlango ni idghamun ambayo yenyewe haileti ghunna. Idghamun bila ghunna, idghamu ambayo haileti ghunna. Akasema wa harfahu ithnani, na herufu zake ni ngapi? Ni mbili. Huma, nazo ni allamu, ni lamu, warau na rau. Kwa hiyo ikiwa nunu sakina itakutana na lamu, idhan hapo utatumikisha nini? Idgham, utaingiza nunu sakina kwenye lamu, lakini tahadhari, hautoleta nini? Hautoleta ghunna, ile sauti ya mapua haitopita. Wakadhalika nunu sakina ikikutana na raun, sawa, idhan utafanya idgham, utaingiza nun kwenye re na hautofanya idhar, lakini jua vile vile kama hautatia sauti ya mapua ambayo ni ghunna. Akatupa mfano akasema kama jinsi kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukisema Allau, nunu sakina hapa imekutana na lam. Allau, nunu sakina imekutana na lam. Kwa hiyo nun haiwezekani isikilizike eti an lau, haiwezekani tusome hivyo. An lau haiwezekani, lazima kielimu tuingize nun kwenye lam, lakini tukiingiza ile ghunna haitofanya nini? Haitobaki. Sawa? Allau, allau, na tusome hivyo an lau, haiwezekani. Allau, allau, sawa? Idhan na midamu hatutopitisha ghunna, patakuwa hakuna haja ya kufanya nini? Hakuna haja ya kukawia. Tayib, tunarudi tunasoma hii mifano ambayo tuletei miwili. Semeni allau
أن لو
wa allau istaqamu.
وأن لو استقاموا.
Tena
وأن لو استقاموا.
idha mapua yatumike kama tulivyosikia. Tayib, andadan liyudillu,
أندادا ليضلوا.
dadan liyudillu.
دادا ليضلوا.
Haya, mfano wa raun min rabbik,
من ربك.
min rabbik
من ربك.
basharan rasula.
بشرا رسولا.
Tena
بشرا رسولا.
idhan inaitwa idghamu bila ghunna, ni idgham tuliyoifanya bila kuingiza iko nini? Bila kuingiza ghunna. Taban tunarudi tena kukumbusha hii aya yote maalumati ambayo tuko tunayoyasoma ni maalumati yanayoendana na riwaya Hafs min tariqi Shatibi, wa illa ukigeuza tariq au kugeuza riwaya unaweza kufanya vitu viko vinafanya nini? Vile vitu tuko tunakataa hapa vinaswihi. Yani kwa mfano kama hapa hii idghamu bila ghunna inaswihi kuisoma kwa ghunna kwenye riwaya Hafs min tariqi Tayyibati Nashr. Kwa mwenye anasoma njia Tayyibatu Nashr inajuzu kwake kusoma an law kanu wa an law istaqamu andadan liyudillu, akasoma kwenye lam bighunna na kwenye ra bighunna, katika turuq ziko kwenye Tayyiba. Na kuna wengine kwenye qiraat hii mfano kama man ya'mal khalafa an Hamza kwake ni bighairi ghunna, kwake haijuzu kusoma man ya'mal, napaswa kusoma man ya'mal, man ya'mal tena mbio mbio wahakadha. Walidhalika lazima kila siku unakumbuka tariki yako ili usije kugongana na wengine, usije kumkosoa mtu ambaye huenda anasoma vizuri, sema tumetofautiana nini, tumetofautiana tariki. Haya, hicho ni kitakuwa ni kitu muhimu kukielewa. Tayeb, kwenye idgham tumeelewa vizuri. Tayeb, turukia kwenye iqlab kama hii hali itakuwa tumeielewa. Hakuna mwenye kuna swala kwenye idgham. Tayeb, jayyid. Tunarukia kwenye hukumu ya tatu katika ahkamu nuni sakinati wa tanwin. Kwa ujumla herufu za idgham kwa ujumla ni sita. Sawa? Kwa ujumla ni nini? Ni sita. Wanazikusanya kwenye neno yarmalun. Yarmalun. Hizi yarmaluna zote ni herufu za idgham. Sema zinajigawa mara mbili. Kuna zenye zinaingia fadlan, kuna zenye zinaingia fadlan, kuna zenye zinaingia kwenye idgham bi ghunna na zingine zinaingia kwenye idgham bi ghairi ghunna. Unakuwa unazigawanisha na yuminu na lam na ra. Lahza, hata tusisha tutakuja Sahih. Kwa nini ad-dunya tunaita idgham? Kwa sababu hichi kitabu ni mukhtasar cha wenye kuanzia, hawataki kumsumbua mtu, ndio maana hawataki tafsiri. Walidhalika sisi hichi kitabu tunakianzia juu ya kufungua macho. Kwani haraka kuna wenye walikuja hapa na wako wanajua tajwid mwanzo hawafahamu, lakini walikuja tu, lakini aslan tulifungua halaka jambo ni kuanza mwanzo, hataki kumvuruga kitu, yani mukhtasar lilmubtadiin, ndio maana kuletea matatizo nini, ikiwa mkalima tena na viacha ili nini uelewe. Lakini taban tukimaliza hichi tunachukua tena kingine cha juu, tunaenda kupanua kidogo. Wazi, tutakutana hiyo fikra hiyo masala. Sasa tuelekee na kwa mwanzo. Naam.
Nilikuwa naulizia kwa hiyo idgham ghunna. Mbona sema katika kutia ghunna tusibaraka kidogo. Vitu vya
Havina dalili ndani yake, kwa sababu maimamu wa zamani hawavitaji. Sawa, ni takrib, ni kipimo tu maimamu wa kisasa walikuwa wanakadiria, lakini hicho ni kiwango kinachokadiria kwa kusikia. Inabidi akusikie sana wewe kama mwalimu wake, jinsi unavyozungumza kwa usahihi mpaka apadhibiti. Na ndio asili ya kusoma Qur'ani ni kumsikiliza mwalimu katika nafasi jinsi anavyosoma mara kwa mara, kisha upadhibiti. Viwango vya mada, viwango vya ghunna tunadhibiti katika viwango vitu havipimiki kwa mizani maalum, kwa ila tunamsikiliza mwalimu kadiri anavyosoma kiwango kilichokuwa makbul, hatukizidishi hicho hicho, huwa mutayassir. Lakini kusema haraka mbili kuna saa inaweza ikazidi, inna inaweza ikazidi haraka mbili au ikapunguka kidogo, lakini lazima hicho kiwango ndio ukidhibiti. Ukisema faman ya'mal faman ya'mal, hatukatai kama umeleta ghunna, lakini naqisa imepunguka. Na ukisema faman ya'mal, kila mtu anasikia kama imezidi. Sahih, faman ya'mal mithqal. Na fi hakika usiathiriwi na sauti. Kuna mtu sauti na mwathiri juu ya kuremba, ana nafasi ya ghunna kweli, ndio nafasi ya kuthibitishia kuremba kwake, na yote ni katika makosa makubwa. Mmoja leo katika mashekhe ameandika posti nzuri sana, imenishtua. Anasema watu wengi leo hawapati baraka ya Qur'ani kwa sababu katika kusikia kwa Qur'ani hawazingatii, yani hawazingatia elimu ndani ya Qur'ani, wanazingatia uzuri wa sauti kuliko kuzingatia waliofanya nini, walioambiwa katika maana ya Qur'ani. Unaona baraka ya Qur'ani hakuna. Watu wengi wanasoma Qur'ani lakini wenye kupata baraka kweli ni wadogo sana. Wale ndio hali yetu. Unaona mtu amekaa, oh mashaallah, oh Allah, oh zidna ya Maulana, kula rabbas, zidna ya Maulana, tuongeze, Allah. Hivi ndio vitu tunapenda sauti. Sauti. Amesoma vibaya, amevunja ahkam, watu hawajali sauti. Na huko kwetu wanapiga makofi. Misabaka mingi kama iko pale markazi, tunatoka kwa nasikia wana ule ndio wa kwanza, ule ndio wa kwanza, ndio sauti nzuri. Falidhalika haya yote yanaweza kubadilika mpaka mrudi tena muwafundishe watu nini, kwamba wana kuna ahkamu tajwid lazima ziheshimike, na sio ibra tu sauti mtu ajifanye nini, ajiachie jinsi anavyotaka. Wakati tunaona mwanafunzi wa halaka tunamjua akisoma msikitini, akisoma anasomaga, anajua kusoma vizuri, lakini akija kwa musabaka mimi sijui haya jinsi inamjia, anageuka ni mutaribu mmoja mkali shekh, yani anarebesha sauti sana. Mimi sijui kinamtuma kitu gani. Na misabakati yote sauti na kwa iko na pointi 5, tajwidi ni pointi 30 25. Aje unakutana mtu anajibazi sana na sauti, atake aangushe. Lakini hakika haupashi kutia nguvu zako nyingi ni sauti. Ni pointi 5 shekh. Tia nguvu zako kwenye ahkamu na nguvu ya kuhifadhi. Mumkin kwa sababu ile ndio inafanya macho ya watu, na mwenye alikuwa amezubalia simu yake anaacha kwanza anakusikiliza, labda hicho kitu ndio kinawafanya hivyo. Lakini kwa hakika uzuri wa sauti unawapelekea watu wengi wanakosea vitu. Anazidisha miqdari ya mada, kama mada hivi sasa hazidhibitiki, sawa. Wasamaa shekh, unaenda mpaka wapi? Haieleweki. Falidhalika miqdari ambayo inajulikana haraka hilo usizidishi. As-samaa banainaha, hicho kipimo kisizidi. Ukizidisha haraka sita ni kosa, hakuna ibra. Lakini alikuwa anaremba, lazima uheshimu hicho kitu. Hao wengine tunasikia nasoma hata baadhi ya mashaikh mswali, alhamdulillahi rabbil alamin, ishi alamin ndio wapi? Hadha hichi kisomo kimridhishi Mwenyezi Mungu wala mtume wake abadan abadan. Ndio maimamu wote wanapokea hapo kwa haraka mbili. Hakuna eti haja kutia sauti nzuri eti judo ukazidisha. Na haya mambo unasikia hata katika misikiti mikubwa mikubwa, Sheikh, kama msikiti wa Maka na Madina. Mwingine kabisa anakuambia hata maimamu wa Maka wanasoma hivyo, la sio hoja. Kadhalika yale yote ni makosa. Falidhalika inabidi ujifunze ahkam ambazo zimepokelewa kutokana na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikichukuliwa katika kisomo cha Mtume, rehma na amani juu yake, ulichokiridhia na usome Qur'ani hivyo. Naam. Tunaenda kwenye hukumu ya tatu ambayo ni al-iqlab. Akasema ma taarifu al-iqlab. Taarifu ya iqlab ni nini? Tukitaka kujua iqlab maana yake ni nini? Akasema al-iqlab lughatan. Al-iqlab kilugha tahwilu shay'i an wajhihi, ni kitu kukigeuza kunako uhakika wake. Ha? Kitu kilikuwa hivi unakigeuza. Huu ulikuwa ni mlango, tunakuwa tunaugeuza usi mlango iwe dirisha. Nasema hii iqlab tulifanya. Idhan iqlab ni kugeuza kitu. Akasema wastilahan, ama maana istilaha tunayokusudia kwayo iqlab. Wastilahan, Kwenye istilah, qalbu nuni sakinati au tanwini miman, ni nunu sakina au tanwini ikija fathatain, kasratain, dhammatain, tutavigeuza visomwe kama mim. Ilikuwa ni nunu sakina, lakini mkuisoma hauisomi nun, unaisoma nini? Mim. Ilikuwa ni tanwini itoke kama nunu sakina, lakini inafika inageuka inakuwa nini? Inakuwa mim. Inda albai, wakati vinapokutana na be, ma'al ghunnati, pamoja na kutia ghunna. Ma'al ghunnati, pamoja na kutia ghunna. Akisema pamoja na kutia ghunna, maana yake ghunna ya kuzidi, kwa sababu hakuwa na haja ya kusema ma'al ghunna wakati inajulikana mim haiwezi kutoka bila ghunna. Sheikh, pako herufu haziwezi kutoka bila ghunna, mim na nun. Mim ndani yake pamo ghunna na nun ndani yake pamo ghunna. Kwa hiyo wanapokuambia kwenye mim na kwenye nun tia ghunna, maana yake unajua kama ni ghunna kufanya nini Sheikh? Ya kuzidi. Juu aslan hakuna haja kusema ghunna wakati herufi zinatoka kwenye ghunna. Sawa? Tayeb. Idhan anasema ni kuigeuza nunu sakina na tanwin visomeke kama mim, sawa, ambayo mim inapokutana na be, taban anasema inda alba, wakati kutana na be ma'a ghunna, pamoja na kutia ghunna ya kuzidi. Anasema fa idha jaa ba'da nuni sakinati, panapokuja baada ya nuni iliyokuwa na sukuni au tanwini au tanwini, harfu alba'i, herufi ya ba, nunu sakina mbele yake pakija herufu ya baun au tanwin mbele yake pakija herufu ya baun, fatuqlabu nunu sakinatu au tanwinu miman khalisa. Katika kusoma hii nun au tanwin tutaigeuza kuwa ni nini? Kuwa ni mim iliyokuwa halisi, itageuka kuwa ni mim khalisatan, iliyokuwa halisi inda alba, wakati wa kutana na ba bighunna, pamoja na kutia ghunna, mithli, kama huyu mfano kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratul Humaza, kalla la yumbadhanna, kalla la yumbadhanna. Hii nun iko na sukun, taban mushafu hawatiagi alama ya sukun. Hii nun iko na sukun, imekutana na b, sawa. Hapa hukumu yake ni nini ndugu zangu? Hii nun kielimu kitajwidi lazima tuigeuze, tuisome mim. Ndio maana mushafu anakutilia kujuka mim kadogo, wanakuonyesha usipasome nun, pasome mim, kwa sababu ni nun imekutana na b, na hapa hukumu yake ni iqlab, na iqlab ni kugeuza, na sisi hapa tumegeuza nun iwe b, lakini bighunna pamoja na ghunna. Tunafuta tunapasoma hivi kalla la yum, sio tena kalla la yun. Asili yake ilikuwa tupasome kalla la yunba, lakini haikubaliki. As-sahih ni kusoma kalla la yum, la yumba, la yumba. Tayeb, idhan tunakamilisha ghunna, tunasema kalla la yumba, kalla la yumba, la yumbadhanna fil hutama. Na kama yale ile tuliyosoma kwenye idgham bi ghunna, tunasema vile vile ghunna inabaki katika ile nafasi yake. Ukitamka be, unafika unafanya nini? Unasimamisha sauti ya ghunna, ba inatoka kama kawaida, lakini isiendelee mbele ghunna ukasema kalla la yumba, la yumbadhanna, la yumbadhanna, haitakubalika. Inma sahih la yumba, la yumbadhanna. Idan tunaikhalis baina nini na ghunna ya mim. Tunarudi mifano, kalla la yumbadhanna fil hutama.
كلا لينبذن في الحطمة.
Aywa, alimun bidhati as-sudur.
عليم بذات الصدور.
Aina akasema fayasiru nutqu hakadha, tunafika tunapatamka hivi, la yumbadhanna alimun bidhati. Amekupa kuchorea, tunapatamka kwa mim, hapana kwa nun iliyokuwa na sukuni. Taban hapa kuna masala ambayo hatutoizungumzia hapa kwa urefu wake, tutaizungumzia sasa tutafika kwenye ikhfa shafawi. Sasa tunaposoma Kalla la yumbadhanna, tunabananisha midomo au tunaacha uwazi. Hadi masala imeleta fujo sana kwa wanavyuoni wa kisasa. Tabana tuione fujo yake kwa wanavyuoni wa zamani. Ukitazama vitabu vya wanavyuoni wa zamani waliotunga vitabu kama Imam Abu Amr Dani, Ibn al-Jazari, ulama wote wanatunga vitabu vya qiraat wote wote, hautakuta ni masala inayoleta ishkali, lakini wanavyuoni wa kisasa madaris zinagongana, sawa. Ukiona mfano madrasa ya Masri, mashekhe wengi sana wa Kimasri wanalazimisha kwamba usibananishi midomo wakati unapotaja kama la yumbadhanna au tarmihim bihijarati, walakin unasoma la yumbadhanna, la yumbadhanna, unaacha kawazi kadogo. Tarmihim bihijara wallahu alimun bidhati sudur. Na wakati wa kusoma ijaza, طبعا mimi soma ijaza kwa mashekhe wengi, baadhi ya mashekhe tunaenda wanaamini hiyo itikadi ya hivyo, unakuwa na kulazimisha la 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 la, mwambia la tutbiqi shafatain, usibananishi midomo miwili, utruk alfurja. Baadhi ya mashekhe alikuwa ananitolea karatasi mfuko hivi, anambia la budda, lazima kuwa uwazi kwenye karatasi inaweza ikapita. Alimun, unaona basi kama hii karatasi alimun bidhati wazi. Falidhalika hii masala ilileta ishkali na kitu ikaizidishia nguvu, hakuna nasi itatukatia fujo tofauti. Chenye kimefanya ilete matatizo ni wanavyuoni kuelewa makusudio ya maneno ya maimamu. Haya ndio itatuletea fujo, lakini nafasi yake sio hapa. Nafasi yake itatujia katika mlango unaitwa al-ikhfa ash-shafawi. Tutaizungumzia kwa nini kwa upana. Taban haifai upana katika hili darasa, lakini kwa sababu ni kitu kinatukumba kwenye ada, lazima tufanye nini? Tukizungumzia. Hata baadhi ya rafiki zetu wamoja walisoma kwetu, baadaye wakaenda kusoma kwa Masri Aziatike, mmoja katika masheikh wa Kimasri, unaona akarudi aende mwanafunzi akamwambia, lakini Sheikh Abdul anambia kadha wakati mimi hii masala iko na khilafu kati ya wanazuoni kutokana na kila mtu madrasa alifanya nini aliyopitia. Kwa hiyo ukisikia basi wanakuambia la sahihi sio kalla la yumbadhanna, ila yumbadhanna, ujue kwamba anategemea madrasa nyingine, na tutajua madrasa iliyokuwa sahihi ni ipi. Tayeb, twende ikhfa au kuna suala kwenye iqlab? Ikiwa iqlab tumeelewa mubashara tunakwenda
نعم، كم حروف الإقلاب؟ حروف الإقلاب كم؟
Hurufu al-iqlab harfun wahid huwa al-ba. Iqlab iko na herufi moja ambayo ni b tu. Mim nunu sakina ikikutana na b inageuka inakuwa mim, wala tena haiwi nun. La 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 la, ليس الآن شيء، بل امسح هذا الجانب. نعم. سؤال؟
الصورة.
Ngoja tuchukue sura. Khudhi sura. Chukua sura.
تبارك.
Shukran. Tayeb. Tunaenda kwenye hukumu ya nne tumalizie ahkamu nuni sakina nne.
Nakuelezea kuhusu hii iqlab, kwamba unabadilisha mdomo kisha anarudisha ya ba.
Aje?
Kwamba unasema li umbi kisha kale kanani unarudisha ile ba inakuwa ba.
Isiwi mba mubashara. Waina yani ghunna isiende mpaka kwenye mba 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 mba. Hapa ghunna inaingia kwenye b yote. Wa inma ni alimun bi. Alimun bi. Lazima bi irudi kwenye kawaida yake. Lazima ujiandae kukhalis ghunna isiathiri b. Sawa? Hadha huwa. Mwanafunzi unamwandalia sio kitu cha kwanza mara moja mara mbili, na hasa kama likitokea sana vibaya. Lazima kumwangalia mwanafunzi mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita wa hakadha. Waweza kuja mtu kwenye musabaka kutana hawezi. Kumbe tatizo lake bei zake zote zinatoka mbi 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 mbi, hayajijui. Wazi. Yani kama sisi mimi najua wanafunzi wengi, kutana ada yake iko vizuri, lakini kinamshindisha kwa musabaka nini? Mada zake zote ni haraka nane nane. Zote nane nane. Utasoma mada ngapi? Na kuna saa fulani ukikosea swala unalirudi nyuma kuna tena unaongeza makosa. Lakini yeye hajui. Yeye anaona kama iko sawa. Mulahadhati ziko Ndio uwezo wa kusomesha. Kama pointi zako ziko chini shekhe. Kitu kilichokuwa kizuri, omba kusomesha, kuna kulipuka. Yaani mulahadhati ziko nyingi shekhe. Anatujua mwanafunzi hajui hata namna ya kusimama shekhe. Zile aya inna lilmuttaqina mafaza, wala anasoma hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Hili kosa lake ni kosa la mwalimu. Makula kasoma pako alif neno zikatakata hivi hapa kabisa, vinaweza vinakutoa pointi kama mwenyewe amekumbushwa moja kwa moja. Hapa yani vitu ya maajabu sana. Kadhalika mulahadhat katika usul ni kama hiyo ni kitu cha kujificha. Sawa, wengi wanasoma min ba'dihim kama ni kawaida, la min ba'dihim, lazima uzoee. Faman ya'mal mithqala, mtu anasoma hivyo sawa, lazima ujue tofauti, faman ya'mal, faman ya'mal, hivyo. Tayeb, tunahamia kwenye hukumu ya nne ambayo ni al-ikhfa'u. Al-ikhfa'u kwenye ahkamu nuni sakina. Akasema ma ta'rifu al-ikhfa'i lughatan wa istilahan, ni ipi taarifu ya al-ikhfa kilugha na kwa mapatano ya wanazuoni. Ma taarifu al-ikhfa, ni ipi taarifu ya ikhfa lughatan, kilugha, wa istilahan, na kwa mapatano ya wanazuoni. Akasema al-ikhfa lughatan as-satru, ikhfa kilugha ni nini? Kustiri. Wa istilahan, na kwa mapatano ya wanazuoni. Hii pia lazima kuwa makini mtu huyu. Kama vitu nilivyosema kule kwenye idhar, tutatofautisha, itabidi tofauti, yani tutahitajia hivi vitu viwili, idhar kwa mafuhumu ya wanazuoni wa tajwid na ikhfa kwa mafuhumu ya wanazuoni wa tajwid, ili tupate hakika namna ya kuitaja hii hukumu, kwa sababu kitu kilileta shida ni kuelewa walivyokusudia maimamu. Maimamu walisema hivi, tutaelewa aje? Kama haukuelewa hii mifano miwili, yani haukuelewa hizi taarifa mbili, hutoweza kufika kwenye makusudi ya maimamu kujua usahihi wa kutamka pale nini. Wazi? Kumbuka kule kwenye idhar tulisema ni kuitoa herufi yoyote ile kwenye matokeo yake bila ghunna ya kuzidi. Lazima hilo lijue. Na hapa tunataka kusoma ikhfa. Ikhfa ni nini? Eti nutqul harfi ni kuitamka herufi bisifatin, kwa sifa ambayo baina al-idhari wal-idgham, kwa sifa ambayo iko katikati ya idharu na idgham. Yani ikhfa'u, tunakuomba uitamke herufi isitoki ya idhar wala isitoki ya idgham. Kwa mfano, chukua nunu sakina. Nunu sakina inapokuwa idhar inakuwaje? An'amta, an'amta, an, hatutaki itoke hivi. Na inapokuwa idgham inakuwaje? Man ya'mal. Kwa hiyo isidhihiriki kama inadhihirika kwenye idgham, na isiingii yote kama inaingia yote kwenye nini? Kwenye idgham. Tunataka iwe kati kwa kati, haidhihiriki vizuri kama idhar na haiingii ndani kama nini? Kama idgham. Ndio maana ya ikhfa. Sio maana yake eti ikhfa. Kuna mtu alielewa vibaya ikhfa, baadhi ya wanazuoni wakaelewa maana ikhfa ni kuifuta herufi, kama hivi, kama mimi nichukue shipo nivute haya maneno siyaone yamepotea. La, sio makusudio wanazuoni wa tajwid, wa illa hadha haiko. Ha? Sawa. Ukisoma mfano wa ikhfa wowote ule, min sadaqatin, min sadaqatin, athari ya nuni iko wala imevutika? Iko. Kumbe maana ikhfa hapa sio kufuta kitu kipotee. Sawa? Pale ikhfa shafawi mimi tunaisikia. La, ikhfa kwa wanavyona tajwid maana yake sio kuficha athari ipotee, ni sifa ambayo iko katikati ya idhar na nini? Sasa lakini athari inabaki kwa ushahidi ambao tunasoma man dhalladhi, man dhalladhi. Na laiti ingelikuwa ni ikhfa kwa maana ni watu wanajitia huko ni kuficha moja kwa moja, tungetoka kwenye ma tukaenda kwenye dha, madhalladhi, tungesema madhalladhi, nuni tumeificha yote bila athari yoyote. Wazi? Lakini sio maana inakusudiwa. Maana ya ikhfa sahihi ni nini? Ni kuitamka herufi kwa sifa. Hiyo sifa ni vigumu tuitaje jina lake ni lipi, lakini tunaielewa kwamba hiyo sifa iko kati ya idhar na idgham, yani haidhihiriki nun kama jinsi inavyodhihirika kwenye idhar, na haiingii ndani yote kama jinsi inavyoingia kwenye nini? Kwenye idgham. Arin an tashdid, arin an tashdid, bila kutia shadda. Kwenye ikhfa hakuna nini? Hakuna kutia shadda.
Maa baqai ghunna, pamoja na kubaki ghunna. Ghunna kwenye ikhfa inafanya nini? Inabaki. Naam. Faida gani ya kututajia kwamba kwenye ikhfa panabaki ghunna? Na si aslan tunajua nunu sakina zikatoka bila ghunna. Anataka kusudia nini?
Huna kuzidi.
Ghunna ya kuzidi. Ayana, idhan kwenye ikhfa zidisha ghunna. Sijui nakusomea man dha alladhi yashfa'u inda, man dha alladhi yashfa'u inda. Tunasema ni kosa, lazima usome man dha alladhi, man dha alladhi. Sawa? Man dha alladhi. Ukisema man dha alladhi ni kosa. Na yule mwingine mwenye anarefesha sana man dha alladhi, tunasema imezidi, sio makbul, hata kama sauti inawafurahisha wale wenye moyo wanasema mashaallah. Mbele ya Mwenyezi Mungu sio kitu, hakuna lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, haimfurahishi Mwenyezi Mungu kwa sababu ina khalif waliyopokea maimamu. Sawa. Qala alim an tashdid ma'a baqa'i al-ghunnati fi al-harf al-awwal, pamoja na kubaki ghunna kwenye ile herufi ya kwanza. Ila ghunna isiende mpaka kwenye herufi ya pili. Hapana, man dha alladhi, man dha alladhi, kosa. Man dha alladhi, man dha alladhi min sadaqa, min sadaqa. Hapana, min sadaqa, min sadaqa, hapana. Idhan ghunna inabaki kwenye ile nuni ambayo tumeifanya ikhfa, na ile herufi ya baada ya nuni ghunna haingie. Ma hurufu al-ikhfa'i, herufu za ikhfa ni zipi? Tunataka tuzijue. Akasema hurufu al-ikhfa'i, herufu za ikhfa hiya awailu kalimati hadha al-bayt. Zuri nyingi, herufu 15. Inabidi uhifadhi haya mabeti ili uchukue ndani yamo herufi ya kwanza kwanza katika kila neno la beti inakuwa ndo nini? Ikhfa. Sif dhatana, sif dhatana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban. Ukiwa mushtaghi unajishughulisha na mambo ya Qur'ani au kuhifadhi beti au atukupe ya sheikh zile fi tuqan. Nimeshahifadhi Qur'ani sana, sitaki kuhifadhi kingine. Zile fi tuqan dha dhaliman, dha dhaliman. Sawa, ila herufi 15. Ya kwanza hapa tunachukua kwenye neno la kwanza ni swali, ya pili tunachukua kwenye neno ni dhal, ya tatu tunachukua kwenye neno ni thaun, ya nne tunaichukua ni kafun, ya tano tunaichukua ni jimun, ya sita tunaichukua ni shinun, ya saba tunaichukua ni qafun, ya nane tunaichukua ni sin, ya tisa tunaichukua ni dalun, ya 10 tunaichukua ni taun, ya 11 tunaichukua ni zayun, ya 12 tunachukua ni faun, ya 13 ni taun, ya 14 ni dhadun, ya 15 ni dhaun. Hii beti lazima uhifadhi. Sif dhathanan kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zide fi tuqan dha dhalim. Isomeni tusikie sif dhathana.
صفاتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى وظالما.
Haya, hii tunahifadhi ili tuweze kutoa ndani yamo hizi herufi 15. Idhan ya ikhwani, hizi herufi 15, nunu sakina ikija, nunu iko na sukuni, mbele yake pakaja moja miongoni mwa hizi herufi 15, au tanwin fathatain kasratain dhammatain, pakija mbele yake moja miongoni mwa hizi herufi 15, hukumu inakuwa ni ikhfa. Nunu sakina tutaitamka kwa sifa ambayo iko katikati ya idhhar na nini na idgham, pamoja na kutia ghunna iliyofanya nini, iliyokamilika. Wako mulahadhat. Kabla ya kutaja hizi herufi, mulahadha wa kwanza, jua kwamba ghunna inapaswa ichukue muda mrefu, yani ghunna kukamilika isiwi ni ndogo. Kwa hiyo kusema kwa min sadaqati, min sadaqati haiwezekani, kosa. Lazima ghunna ikamilike. Min sadaqa, min sadaqa, manthura, man kan. Sawa, lazima ghunna iwe ni muda wa kukamilika, isizidi.
Ishie kwenye nun ambayo imefichikamana, isiende mbele ya ile nini herufi ya mbele, kama vile tulivyosema vile vile kwenye nini, kwenye idghamu bi ghunna na kwenye iqlab. Tatu, hii nun ambayo tunaificha inaathirika na herufi ya mbele katika matokeo yake, sawa? Inaathirika na herufi ya mbele katika matokeo yake. Ikiwa herufi ya mbele inatokea mathalan kwenye koromeo, tutaisikia na hii nun inaathirika na koromeo. Au kwa mfano anqad, anqad, unasikia kwenye hii nun ya ikhfa itatokea, itaathirika na matokeo ya qaf, kwa sababu qaf inatoka nyuma ya koromeo. Lakini hili litakusumbua kwa sababu hujasoma matokeo ya herufi, ingaliki mwanzo. Na inaathirika katika kunenepa na kukonda kutokana na herufi inayokuja mbele yake. Ikiwa herufi inakuja mbele ya nunu sakina inanenepa kama qaf, na hii nunu ambayo iko ikhfa itafanya nini? Itanenepa. Tunasema anqad, anqad, na haisihi kupasoma anqad. Ukisoma anqad ili ni kosa, lazima nuni inenepe pamoja nayo, anqad, sawa. Na herufi ya mbele ikiwa inakonda kama thau, lazima na hiyo nunu sakina yenyewe ikonde, manthura, na haisihi usome manthura, haiwezekani. Manthura za inaathirika na herufi ya mbele yake katika kukonda na kunenepa. Panabaki mushkila umoja, na wenyewe pia ni katika mashakili yanajileta. Je, ulimi unakuwa sehemu gani wakati unatamka ikhfa? Unayakamata meno au unabaki nyuma ya meno unatingishika tingishika? Baadhi ya maimamu wanasema ubaki nyuma utingishike tingishike kama sisi tumefanya. Manthura, ukisema manthura ulimi haukamata meno ya mbele, unabaki nyuma, unaita taaliq, unauning'iniza mbele au kugusa meno. Manthura anqad inaitwa at-ta'liq. Wengine wanasema hapana, haijuzu ta'liq, kamatisha ulimi mbali, useme manthura manthura. Mmoja anagusisha hivyo, wallahu ta'ala a'lam. Baadhi ya mashekhe wanasomesha hivyo, baadhi ya mashekhe wanasomesha, lakini masala ni dakika sana kwa watu kama nyinyi. Taban tunarudi mifano ya ikhfa kwenye herufi zake 15 mmoja mmoja, ili tupate experience insha Allah katika muda uliobaki. Naam, bismillah. Min sadaqa.
من صدقة.
Jiepushe wakati wa kutamka swad, usipeleke midomo yako mbele. Hapana, sadaqa, midomo ikienda mbele viswa ni kosa. Swad lazima itoke, midomo haiendi mbele, kwa sababu midomo inaenda mbele kwenye herufi tatu, sawa? Midomo inatumika kwenye herufi tatu, lishafataini alwawu ba mim, waw na b na mim, ndio kwenye midomo inatumika. Swadi midomo haina kazi, tunasema assa assa na sio aswa au aswi, hapana, assi bas. Ihdina si na sio ihdina si, hilo ni kosa, sawa? Haya, tena ni sadaqa, tena
من صدقة.
qa'an safsafa
قاعا صفصفا.
man dha alladhi
من ذا الذي
azizun dhu intiqam.
عزيز ذو انتقام.
Kwenye dhu midomo inaenda mbele juu ya dhamma, tukirudi dhun tunairudisha hivi dhun dhun, mtu aseme dhun ikabakia vile daraja moja. Dhun intiqam, azizun dhun intiqam.
عزيز ذو انتقام.
Man haba'an manthura
هباء منثورا.
azwajan thalatha
أزواجا ثلاثة.
man kan
من كان
kitabun karim
كتاب كريم.
man jaa bil hasanah
من جاء بالحسنة
fasabrun jamil.
فصبر جميل.
تجري.
Waman dhalla fa innama
ومن ضل فإنما
qauman dallin
قوما ضالين
min dhahir
من ظهير
dhillan dhalila.
ظلا ظليلا.
Hakadha bihadhihi sura, kwa hii sura ndiyo tunatamka herufu za al-ikhfa. Naam, mpaka hapa insha Allah tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa la leo biidhnillahi taala. Mara nyingine tutaanza ahkamul mimi sakina. Naam, na tuendelee na yanayohusikana nayo insha Allahu taala.